Penda kuona maajabu ya tuzo, lakini kikubwa zaidi naamini hii ndio itakuwa tuzo ya mwisho kumiliki serikali. Tuzo itakayofuata itamiliki sekta binafsi, ili tuweze kupata kipaumbele cha wasanii husika wahusike. Na haiwezekani serikali ikafanya kila kitu, umefanya elewa. Maana muamuzi wa mamlaka ya kusema ili sawa ili sio ni mamlaka. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kizuri. Cha kwanza serikali imetufungulia njia. Cha pili, mimi naamini kampuni kama Serengeti. Serengeti ina vyanzo viwili. Serengeti utalii na Serengeti Breweries. Inaweza ikachukua ibada ya Kilimanjaro, inaweza ikachukua na makampuni mengi, sekta binafsi. Kwa hiyo tunazungumzia, nimekuja kusema kwamba nishukuru serikali na nishukuru awamu ya Samia Suluhu Hassan kuwapa mikopo ya wasanii, lakini awamu ya Samia kufungua upenyo kwa hili jambo. Sasa ni muda wa sekta binafsi kuliimarisha hili jambo. Lakini kikubwa niwaambie, unamsusia nani?
Anko, hapo uliposema watu binafsi, sekta binafsi ni fursa kwao, hii ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ulivipanga kipindi kile ulichochaguliwa kuwa msemaji wa wasanii.
Ndio vitu nilivyovipanga na tungekaa mezani, lakini nishukuru wizara chini ya Dokta katibu wetu mkuu Ayub amejitahidi, BASATA imejitahidi, naibu waziri amejitahidi sana, waziri husika. Tufike mahala tusiamue kususa, tuamue kuungana kwa ajili ya kujenga. Tusijenge usanii mpaka kwenye vitu muhimu. Tungekubaliana na hili lingekuwa mwongozo, tungejenga. Lakini ona Mungu alivyokuwa na maajabu yake, pamefurika.
Anko, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na wasanii, na kama unavyosema mwenyewe tunasusa, tunamsusia nani? Kuna baadhi ya wasanii ambao pengine kwa maneno yako wamesusa na umewahi kuongea nao kuhusu bana, usisuse, unasusa, unamsusia nani? Acha twende tukachukue tuzo zetu. Kuna msanii yoyote ambaye umewahi kuongea naye hilo?
Nimeongea na wasanii wote kukubaliana na hili, lakini likaonekana hili jambo kama watu wana faida. Lakini mimi niseme tu, serikali imeinvest na ndio maana tuko hapa. Serikali inatuhitaji na ndio maana tuko hapa. Huwezi kususia baba yako amejenga nyumba eti wewe ukasusia chumba. Wewe unajua tofali limejengwaje? Wewe unajua wewe tofali limejengwaje wewe? Unajua wewe?
Poa.
Poa. Wewe baba yako amejenga nyumba, wewe eti unasusia chumba kibovu, ungelala humo? Foolish.
Anko, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlitupiana maneno na naibu waziri sasa hivi Mwana FA, lakini najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia kwa umakini kabisa kazi zake. Vipi kwa muda wote ambao ameteuliwa mpaka sasa hivi yupo pale, unaonaje kazi zake?
Mimi ni kaka yake, rafiki yangu, naongea naye masaa 24 ninavyotaka mimi na anavyotaka yeye. Mteule wa rais hanuniwi ndugu yangu, utakuja kujikuta uko mpambele unalima. Mteule wa rais, rais anapomteua mteule wake, wewe unatakiwa utii. Mimi ni raia, mimi ni Steve Nyerere, msanii raia. Mimi natakiwa nimheshimu rais, natakiwa niwaheshimu wateule wake. Mimi nani? Leo nimnunie Mwana FA? Siwezi. Mimi Mwana FA akisema yena yena, na mimi nasema yena yena. Anasema nasema.
Mheshimiwa.
Nimefanya vikao naye 50. Nadhani katika wasanii nimefanya naye vikao ni yeye. Tunafanya vikao vya kujenga industry. Hatufanyi vikao vya kubomoa industry. Ni rafiki yangu, na huwezi kuwa kiongozi bora bila kukosolewa. Haiwezekani. We nani? We nani? Lazima wapatikane watu watakao kuchallenge.